Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaua watu sita wanaodaiwa kuwa ni majambazi na kuwakamata na mabomu, bunduki aina tatu ya AK47 na risasi 217 zilizokuwa wakizitumia na majambazi hao katika matumizi mbalimbali ya uhalifu. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Kwa majambazi hao kunafuatia mtego uliowekwa na polisi kufuatia taarifa zilizotolewa na majambazi watatu waliokamatwa na jeshi hilo siku za hivi karibuni.
Wahusika hawa walikuwa wamejipanga kuja kufanya uhalifu mkubwa wa kuvamia benki za hapa mjini katikati kwa ajili ya kufanya uporaji mkubwa.
Majambazi waliofanikiwa kukamatwa ni pamoja na raia wa Burundi Willy Irazoke ambaye ametekeleza matukio kadhaa ya ujambazi hapa nchini na kuua polisi watano na raia wengine kadhaa.
Irakoze, yeye huyu kama nilivyomtaja ni komando, amekuwa akitafutwa kwa kufanya matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa katika tukio la kuvamia benki ya NMB Temeke, mtakumbuka, ambapo aliua askari wawili na raia mmoja. Tarehe 15 Machi 2011 akiwa anashikiliwa kituo cha polisi Kagongwa Kahama, alifanikiwa pia kufanya makosa mbalimbali ambako yeye na wenzake walitoroka baada ya kuwaua askari wawili na kutoroka na silaha mbili za AK47.